Wanapaswa kulipa ada mapema ili kuepuka changamoto mbalimbali. Baraza la Seneti la kubaliana kumaliza ukomo wa deni Marekani. Na katika michezo na burudani, timu ya Tourism yatoshana nguvu uwanjani dhidi ya timu ya Fabec. Habari za wakati huu, mtazamaji, unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na Instagram at UoI Digital. Nikaribishe katika taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem, ikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Utakuwa nami Rosemary Sera. Mhasibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Jackson Kapinga amewataka wanafunzi wa chuo hicho kufanya malipo ya ada kwa wakati ili kuepukana na changamoto ya faini. Mwanahabari wetu Ashura Ali ana undani wa taarifa hii.
Mhasibu huyo amesema kuwa swala zima la ulipaji wa ada katika Chuo Kikuu cha Iringa kuna utaratibu umewekwa wazi kwa kila mwanafunzi kulipa ada kwa wakati, na chuo kimeweka awamu nne ili kurahisisha malipo ya ada zao.
Cha Iringa utaratibu umewekwa wazi kabisa kwa kila mwanafunzi kuhakikisha kwamba analipa ada kwa wakati sawa sawa na miongozo ilivyotolewa. Na kumrahisishia mwanafunzi kulipa ada kwa wakati, chuo kama chuo tumeweka awamu nne za ulipaji wa ada, kwa maana ya kwamba kwenye semester ya kwanza ambayo mwanafunzi anaingia analipa ada kwa awamu mbili, kwa maana ya kwamba asilimia 60 ya ada yake analipa kwa semester ile ya kwanza, tunaita registration fee, lakini asilimia 40 ya ada ya semester analipa kwenye installment ya pili.
Naye mhasibu amewataka wanafunzi kufanya malipo kwa wakati ili kuepukana na changamoto mbalimbali za penalti ya ada.
Mimi ningewasihi tu kwamba waendelee kufuata utaratibu. Wenzao wengine ambao wamelipa kwa wakati hawana hata penalty. Kwa hiyo wajifunze kutokea na kwa wale wanafunzi ambao wamelipa ada zao kwa wakati wanafanyaje. Na niliwaelekeza vizuri kabisa kwamba swala la ada, mwalimu nani mzazi anapaswa kupata taarifa mapema zaidi kabla akijafika kipindi cha mitihani.
Wakizungumza na UoI Digital, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamezungumzia swala zima la penalti ya ada, huku wakiomba kuongezewa muda wa kulipa ada.
Tuliona kuna tangazo ambalo limetolewa na utawala wa chuo hasa kwenye eneo la utoaji na malipo ya ada, kwa maana kwamba ilikuwa ni deadline imeshapita tayari, maana ilikuwa ni kuanzia jana na kurudi nyuma. Lakini kimsingi tutazama wanafunzi wengi bado hawajalipa ada, na kwenye kulipa ada huko, kuto kulipa ada huko kuna pande mbili. Kuna wale ambao wamelipa kwa sababu za kiuchumi, lakini kuna wale ambao hawajalipa kwa sababu ambazo tunasema kama ni mzembe. Lakini ukiangalia vizuri takwimu kubwa za wanafunzi zinaonyesha kwamba wengi hawajalipa kwa sababu ya masuala ya uchumi, kwa sababu hichi ni chuo binafsi, lakini pia kina comprise watu wenye tofauti tofauti wa level tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanajiweza, kuna wale ambao hawajiwezi.
Tunajaribu kuangalia kwa sababu mimi ni FR, lakini wapo Wizara ya Elimu ipo, yupo, tunaye waziri mkuu, tunaye rais. Kwa ni swala la kwenda kukaa sisi kama viongozi kuangalia jinsi gani sasa tuweze kurudi kwa management ya chuo, kuwashawishi, kuongea nao na imani uongozi wa chuo unaishi vizuri na wanafunzi. Kwa hiyo tuna imani watatusikiliza. Na kishauri chuo kiangalie deadline ilivyotoka. Deadline ilivyotoka kidogo ni ngumu, kwa sababu kusema mwanafunzi alipe ada ndani ya muda fulani na hajazoea hicho kitu inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa ushauri wangu naona chuo kijaribu kuangalia vizuri, kiongeze muda au basi kiondoe mazima, kama kikija ili swala litangazwe mwakani, ila sio kwa mwaka huu.
Viongozi wapya wa chama cha waandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa Press Club waapishwa kuanza rasmi kutekeleza majukumu yao mbalimbali ya chama hicho. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Emmanuel Masuza.
Chama cha waandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa Press Club hii leo kimefanya uapisho wa viongozi wapya katika ngazi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na mtunza hazina wa chama. Uapisho huo umefanyika katika ofisi za kitivo cha sheria zinazopatikana chuoni hapo. Aidha, baada ya uapisho huo, viongozi hao walikuwa na machache ya kusema kwa wanafunzi wenzao wa uandishi wa habari chuoni hapo juu ya malengo yao watakaowafanya.
Ndio, kwa jina naitwa Ali Kyando, ni Ni mwanafunzi ambaye nilitia nia ya kugombea wenyekiti wa Press Club na tunamshukuru Mungu uchaguzi umeweza kwenda salama na mi pamoja na timu yangu tumeibuka washindi wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Kitu kikubwa ninachotaka kuahidi ndugu watazamaji ni kwamba yale yote ambayo katika kampeni tulikuwa tunazunguka na timu yangu kuyatekeleza ndio itakuwa jambo letu la kwanza. Nadhani kitu kikubwa sana ni kurudisha ushirikiano wetu baina ya wanafunzi pamoja na walimu, na matatizo mengi yanayotukumba katika department yetu tutaweza kuyasolve kwa pamoja. Asanteni.
UoI Digital imezungumza na wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari na walikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na uongozi mpya ulioapishwa mapema hii leo.
Kwa majina yangu naitwa Deborah Kiando, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Iringa. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza uongozi mpya wa Press Club chini ya Ali Kiando na makamu wake pamoja na mtunza hazina. Nina imani watafanya makubwa katika uongozi wao, lakini bila kusahau niwapongeze pia uongozi uliopita chini ya Thomas Mgeyekwa pamoja na Atupakise Gaspar. Walifanya vizuri, walianzisha miradi mingi, kwa mfano mradi wa matshirt pamoja na kukusanya hela za wanachama wa Press Club. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Thomas hakuweza kuvikamilisha kutokana na muda, ninaamini Ali Kiando pamoja na uongozi wake mzima, timu yake nzima ya Press Club mpya, wanaweza wakajazilizia hayo mashimo na watafanya vizuri kabisa. Nipende kuwapongeza kwa hilo, asante.
Kwa majina anaitwa Bakari Faisal, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari kwenye mwaka wa pili. Tukianza kuangalia uongozi mpya huu wa Press Club ambao umeapishwa leo, amini. Kwanza ni uongozi ambao ulikuwa na malengo mazuri pia, lakini pia kutokana na sera zao mbalimbali ambazo walikuwa wameweza kutuambia hapo kabla hawajaweza kuapishwa. Of course inaonekana ni uongozi ambao utakuwa makini sana pale tu ambapo watafanyaje, watafuatilia yale yote ambao wameahidi kwenye nini, kwenye kampeni zao. Hivyo ni uongozi ambao tunauona utakuwa una malengo makubwa sana hasa kwa sisi wanafunzi.
Hawa ndio viongozi wapya wa chama cha waandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo hivi punde wametoka kuapishwa na kuwa viongozi rasmi. Nikiripoti kutoka hapa viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Emmanuel Masuza wa UoI Digital.
Taarifa yake Emmanuel Masuza inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Staron Gosbet.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wafanyabiashara wa magari mabovu Kitanzini walalamikia serikali kwa kile kinachodaiwa kuwa sintofahamu baada ya kuvunjiwa vibanda vyao vya biashara, hali iliyopelekea vurugu na taharuki kwa wafanyabiashara hao na kushindwa kufanya biashara siku ya leo. Akizungumza na UoI Digital, katibu wa elimu malezi na mazingira Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Iringa amesema serikali haihusiki na jambo hilo bali ni kikundi cha watu wachache.
Nilichojifunza kutoka kwa wafanyabiashara hawa wa maeneo haya ya na magari mabovu, wanasema kipo kikosi kinachoitwa kikosi kazi, na hicho kikosi kazi kinaonekana kimeundwa na grupu fulani la machinga. Sasa magrupu ya machinga hapa yanaonekana yako zaidi ya moja. Kwa grupu moja limeunda kikosi kazi na halijataka wao waweze kufanya biashara katika maeneo haya ya magari mabovu. Hivyo wamewataka hawa nao waweze kuhamia katika eneo lililotengwa na manispaa kule Mlandege. Na hivyo zoezi hili la ubomoaji wa meza limefanyika mnamo saa 11 alfajiri ya kuamkia tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023.
Wakitaka kuwashinikiza watu wote waweze kwenda kule magari mabovu. Lakini pia nimeambiwa kwamba jana gari la manispaa lilipita hapa mnamo saa 1 jioni ya usiku likitangaza habari ya watu kuondoka maeneo haya, lakini pia halikuwa limetoa muda maalum lini waweze kuondoka. Kwa bahati mbaya leo wamekuja wanaamka asubuhi, wameona tu meza zao zilikuwa zimeshavunjwa. Mimi kama kiongozi ninayeshughulika na swala la malezi, maadili pamoja na mazingira, nikaona na sababu ya kuja kuona na kuthibitisha jambo hili kwa macho yangu mwenyewe.
Kwa upande wao, wafanyabiashara katika soko hilo wameeleza changamoto na athari wanazokumbana nazo katika soko hilo na kutoa ushauri wao kwa serikali.
Serikali iweze kutoa fursa kwa makundi tofauti tofauti ya kijasiriamali. Kama kuna kundi la wajasiriamali ambao wapo labda Mlandege, waweze kurasimishwa, watambulike rasmi, na kama kuna kundi la wajasiriamali ambao wapo Magari Mabovu, watambulike rasmi kama vile serikali ilivyokuwa imerasimisha, kwa sababu serikali ilipita na matangazo wakatutangazia kwamba wafanya biashara ndogo ndogo wapo ambao wametengewa, inatakiwa waende Mlandege, na wapo ambao inatakiwa waje Magari Mabovu, na kuna wengine inatakiwa waende Olofea. Basi ile kauli yao ya kwanza, na mpaka sisi kwenye ile operation yao ya kwanza ya kuondolewa wafanyabiashara katikati ya mji hatukuhusika, basi isimamiwe.
Asante Staron Gosbet kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapita katika anga za kimataifa na itakuwa naye Jovin Mochela.
Baraza la Seneti huko nchini Marekani limefikia ukomo wa deni baada ya kupitishwa kwa sheria kwa pande kuu mbili kati ya Democratic na Republican, ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameunga mkono baraza la mawaziri kwa kupitisha mswada wa sheria na kufanikiwa kufikia makubaliano ya ukomo wa deni la serikali dola trilioni 31.4, ambapo maseneti hao walipiga kura 63 dhidi ya kura 36 wakiidhinisha mswada huo. Hata hivyo, wizara ya fedha ilionya kuwa isingeweza kulipa deni hilo kama bunge lingeshindwa kuchukua hatua ifikapo muda huo. Hata hivyo, rais wa Marekani Joe Biden amepongeza suala hilo na kusema kuwa serikali haitoshindwa kutimiza majukumu yake ya kifedha na kuongeza kuwa makubaliano hayo ni ushindi mkubwa kwa taifa la Marekani. Na sasa tuelekee DRC ambapo jumuiya ya kimataifa ya UN imeombwa na shirika la wakimbizi la UNHCR kupeleka msaada na pia kudumisha amani ili watu wanaokimbia kwenye makazi yao wasilazimike kuhama. Lakini pia wanawake, watoto na wazee wanaokumbwa na maafa makubwa katika kambi hizo kama vile ukosefu wa chakula, elimu na huduma za afya wanatakiwa waweze kusaidiwa. Kamishna msaidizi wa ulinzi amesema kuwa suala hilo litafutiwe suluhisho ili kuweza kuwasaidia wasichana wanaofanyiwa unyanyasaji wa ngono ikiwa ni baada ya kukutana nao katika kambi hiyo.
It is a truly beautiful country. It's the first time I've ever been here, but it is very sad to see
Ni nchi nzuri na ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa, lakini ni huzuni sana kuona kiwango cha mapigano ambacho kimepelekea mamilioni ya watu hawa kukoseshwa makazi. Nilichoona ni kwamba watu hawa wanahitaji chakula, makazi, na moja ya athari za vita hivi ni kutokana na ukosefu wa chakula ni kwamba wanawake na wasichana wanaingia katika biashara ya ukahaba na pia kiwango cha kutisha cha manyanyaso ya ngono.
and of insecurity for food.
Shukran sana Jovin Mochela kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Boniface Mroso. Nikusii endelea kusalia nasi.
Ligi ya Ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa imeendelea kushika kasi katika kiwanja cha Kigonzile ambapo kulikuwa na mtanange uliokutanisha timu kutoka katika vitivo tofauti. Timu zilizoshiriki mechi hiyo ni timu ya Fabek pamoja na timu ya Tourism. Katika mtanange huo, timu zote mbili zimeweza kuonyesha uwezo wao ambapo ndani ya dakika 90 timu zote mbili zimetoka uwanjani kwa sare ya goli 1-1. Mara baada ya mchezo huo kutamatika katika kiwanja hicho, UoI Digital imemtafuta kocha pamoja na kapteni wa timu ya Fabek, ambapo kocha wa timu hiyo Emmanuel Nsemwe ameeleza kuhusiana na matokeo aliyopata na kutoa ahadi kwa mashabiki kuwa watafanya vizuri katika mechi zijazo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Msemwa, ni kocha wa Fabek. Tunasema kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa game yetu ya kwanza. Angali tumesare na tualizi muziki yao. Yote tunamshukuru Mungu. Katika mpira kuna matokeo matatu katika mpira: sare, kufungwa na kushinda. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote tunasema tunamshukuru Allah kwa sababu ndio aliyofanya hivi kutupa uzima na kusucceed tena. Is it like that? Lakini kikubwa tunasema tutabadilika, games zinazokuja tutaonesha experience kubwa na tutakuwa tofauti tofauti na tulivyoonekana leo. Hicho ndio ninachowaahidi wa mashabiki zetu, wasikate tamaa, kuja waje watuangalie jinsi tunavyobadilika kwa upya.
Kwa upande wake, kapteni wa timu hiyo Frank Magembe ameeleza sababu zilizopelekea kutoka na sare ya goli 1-1.
Naitwa Frank Amos Magembe, ni mchezaji wa Fabec Nisikia. Kwanza chini ya morali sana. So unajua timu hapa tuja training muda mrefu, tumeshtuana tu ndio leo mechi ya kwanza. Hatujawahi kucheza kama Fakat kama Fakat. Kwa hiyo leo ndio mechi ya kwanza, baadhi ya wachezaji wengine hawapo, wameumia, wengine ndio kama hivyo wamemaliza. Kwa hiyo ni timu mpya kabisa, vizazi vipya vimekuja mwaka huu. Ndio inaingia kwenye ligi ya Fakat.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Boniface Mroso kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Abdul Juma.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu tena katika kipengele cha msamiati wa leo, ambapo tunaungana moja kwa moja na Baraza la Kiswahili Taifa kuimarisha lugha ya Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuna msamiati makani ambao una maana ya kwamba ni sehemu maalum ya kufanyia mazungumzo. Tuweze kuungana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wataweza kututungia sentensi kulingana na msamiati makani.
Jina naitwa Mwanarabu Rahim, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, shahada ya ushauri nasihi. Kutokana na msamiati wa leo makani, ningependa kutunga sentensi kama ifuatavyo. Makani ya Chuo Kikuu cha Iringa ni tulivu.
Kwa majina naitwa Chicha Nicholas Nyambari, ni mwanafunzi wa sheria. Napenda kutoa au kutunga sentensi moja kutokana na neno makani. Jumuiya ya Umoja Mataifa imekutana Makani kwa ajili ya kujadili mswada wa nchi zinazokabiliwa na vita Afrika.
Mtazamaji wa UoI Digital, na hii ndiyo tamati ya kipengele cha msamiati wa leo. Nami ningependa kutamatisha kwa kutunga sentensi moja kulingana na msamiati makani. Baba na mama hupenda kuzungumza na wageni makani. UoI Digital, tuwabariki kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati makani. Mtazamaji wa UoI Digital, nami naomba nitunge sentensi kupitia msamiati makani. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu na kati wanapenda kukaa vimbwetani kwa ajili ya kufanya group assignment. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi endelea kusalia nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, muda ni saa 12 jioni. Lakini pia usichoke kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Rosemary Sep. Shukrani kwa kuwa nasi na nikutakia mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UoI Digital. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.